If you don't love each other, hatuwezi kuwa kwa umoja. Ile sema Psalms 133, how pleasant it is for brothers to brethren to dwell together in unity. Ilitokana na love ndio ikagraduate ikaingia unity, because you can dwell together but not in unity. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, hivi karibuni tutatangaza meza ya Bwana. How many are ready for the Lord's table? Hallelujah. Mwili wa Kristo vizuri to take it oftenly because of our spiritual health and the health of the church and the unity of the church, of the body of Christ. If you take a bread together, ambayo is not a normal bread, ambayo is the blood of Jesus Christ and the body or the flesh of Jesus Christ, it imparts in us the fruit of love. Na the love of God upon us is not conditional. Sio ati kuna kitu ulikuwa unajua sana, tuko na hesabu nyingi sana, wewe umesomea masters fulani ni Mungu akakupenda. No. God loved us unconditionally. Na hivyo ndio pia sisi wa Kristo tunapaswa kuwa ya kwamba Paulo anasema ya kwamba hiyo nia iliyokuwa ndani ya Kristo pia nasi ikuwe ndani yetu. So tukae kama Kristo. You love your brother unconditionally. Hata kama alikukwaza wewe unasahau, you forbear. Unajifanya ni kama hauoni hiyo kukwazwa. Naendelea safari because mahali tunaenda ndio pa muhimu, sio kuangalia mambo inafanyika kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Last Sunday tulikuwa tunasoma topic kuhusu the Holy Spirit, the origin of the Holy Spirit. The Holy Spirit has not the origin because he is God himself. Ndio tukasoma John nasema ya kwamba those who worship the Lord must worship him in spirit and in truth. Na nikaona vile ambavyo mwanadamu alisababisha Roho Mtakatifu akakufa ndani yake. Tena ikachukua Mungu gharama na process ya kuona vile ataleta Roho Mtakatifu mpaka aingie ndani ya moyo wa mtu. Inashangaza sana because even the days of Jesus Christ, Jesus stood in the synagogue, na wakati aliambiwa kuhubiri akasema the spirit of the Lord God is upon me. Hata yeye mwenyewe hakusema ati is in me, alisema is upon. Hakusema the spirit of the Lord is in me, alisema is upon me. Hata yeye siku zake wakati alikuwa hapa in the form of flesh, Roho wa Mungu alikuwa juu yake, hakuwa ndani yake. So it took Jesus to go back in heaven so that hawezi kutuma Roho Mtakatifu akuje inside men, inside us, inside the apostles. Ndio tulisoma aliwaambia tarry in Jerusalem until you receive the promise of the Father. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo mitume na maapostles wao ndio walikuwa privileged because they experienced the two kind of dimensions ya the Holy Spirit inside them, the God with them and God in them, because Jesus is Emmanuel, God with us, and God inside them. Now the Spirit of the Lord being filled with the Holy Ghost. Are we together? Yes. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kutackle mambo kadhaa kuhusu kazi ama the assignments of the Holy Spirit. Kuna mambo kadhaa nimeweza kurekodi hapa, and if you are very keen utasaidika na hii topic mpendwa. We are raising a church ambayo inajua responsibility because nowadays generation iko irresponsible sana. Watu hawataki kusumbuliwa akili, watu hawataki kuchoka, watu hawataki kusumbuliwa akili na mambo ati sijui utafute watu, because oh, everything is ready made. Kila kitu iko tayari. Hizi sio siku zenye ulikuwa unaenda kwa fundi unamwambia akupimie nguo na mnasumbuana hapo na yeye. Unaenda mahali nguo imeshapimwa, unajivaa, unatoka nayo. Na watu wengi wanataka mambo kama hiyo. Hata magari ilikuanga magari ya manual ikatokana ikakuja automatic. Sasa hata kama una uwezo fulani unaendesha gari bila kung'ang'ana. Na hiyo technology imeimprove kabisa mpaka imepatia watu uzembe wa kufikiria, uzembe wa kuimplement mambo, uzembe wa kusimama katika majukumu yao. Na tunasema Mungu si ati Mungu ni analog ama digital. God is God, and the Bible says Jesus the same yesterday, today and forever. Na yeyote ambaye anamwamini lazima subscribe na formula zake. Hauwezi sema ati hii kizazi ni ya digital.
Tunataka mambo yenye imeshatokelezea. Hatunafinya hapo kunatoka maji moto, unafinya hapo kunatoka maji baridi. Lazima wewe mwenyewe uchukue gharama ya kuchemsha hiyo maji kuwe moto. If you have the Spirit of the Lord, it's your responsibility kuchochea huyo roho wa Mungu ili a manifest the will of God in your life. Praise the name of Jesus Christ. Because siku ya leo kuna Wakristo ambao ni wazembe sana. They are too lazy. Nilikuwa na discuss na Minister Karen jana na akasema ati kuna watu ambao wanasema ati kukuja ushirika kanisani ni sacrifice amefanya. What about kwenda kazini mahali unaenda na labda hata ni mbali kuliko kuja kanisani? Is it not a sacrifice then? Kama tutasema kila kitu ni sacrifice, basi hata kuimba ni sacrifice, basi hata kukula ni sacrifice. Usikule kwa sababu kukula ni sacrifice. Usipokula unaweza survive. Praise the name of the Lord. We don't, hatuiti kila kitu at sacrifice. Kuna mambo ambayo mwanadamu anapaswa kuyafanya kulingana na the principles of the Spirit. Kuna mambo ambayo unapaswa kufanya mpendwa, usipoyafanya utakufa vile Adamu alikufa spiritual. Will automatically die. Hauhitaji mtu kukwambia ati unapaswa kuendelea kula na kunywa. Mpaka wewe mwenyewe unajua asubuhi nikikula kitu fulani, lunch time inafaa nikula diet fulani, pia jioni nikula diet fulani. Huwezi kula ugali na nyama asubuhi, hata kama nyama ni tamu namna gani, ukule ugali na nyama lunch, mpaka tena ugali na nyama usiku. Hata wewe mwenyewe utaona hiyo diet ya ingiani. Bwana asifiwe sana. Lazima utatafuta mtumboga uweke hapo, ama ubadilishe kitoweo, ubadilishe uweke kitu kingine. And that's how the spiritual things works. Lazima ujue ya kwamba huwezi ishi maisha bila neno la Mungu. Huwezi ishi maisha bila maombi. Huwezi ishi maisha bila kuwa na ushirika na fellowship na Holy Spirit. You will automatically die. Si ati sasa ati unaweza kufa, si ati unaweza, utakufa. Bwana asifiwe sana. And we don't want to raise a lazy generation. Lazima tuweze kuelewa mpendo. We don't want to raise a lazy people ambao they are irresponsible. Watu ambao wako irresponsible. Kila kitu wanataka kufanyiwa. Kila kitu wanataka kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma John chapter 15 verse 26. Kama umefika sema amen. Yohana Mtakatifu sura ni ya 15 mstari wa 26. Hallelujah. But when the Comforter, huyu ni Yesu anaambia mitume, but when the Comforter, another version nasema encourager, the Holy Spirit, the name, the assignments of the Holy Spirit, kazi za Roho Mtakatifu. Because Yesu aliwaambia sitawaacha kama mayatima wakati naenda. Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu anakaa kama yatima in the world of the spirit. Bwana asifiwe sana. Because vile unajua kazi ya guardian ama parent ni kuguard mtu, kuguard mtoto, kumnurture, kumsaidia kuelewa vile maisha inaenda, kumfundisha the nature of life, kumfundisha vitu ambazo ni hatari, kumfundisha mambo ambayo anapaswa kujiepusha nayo, kumfundisha vitu ambazo anapaswa kufanya na zile ambazo hapaswi kufanya, kumsaidia katika maisha, kumsponsor hata financially, kimawaidha, kumsaidia kumlipia hata school fees. Bwana asifiwe sana. Those are the responsibilities of a parent or a guardian. So if you don't have a parent, wewe ni yatima, inaitwa yatima, si ndio? Na yatima ni mtu ambaye kuishi kwake, yani Mungu asipoingilia sasa itakuwa ni kuishi ambako ni kwa kuhurumiwa sana. Kwa sababu akihitaji kitu hana mtu wa kuendea kumwambia, hana hata confidence. Kama unajua vizuri ya kwamba hawa sio wazazi wangu ambao wamenizaa, hautakuwa na confidence ya kutosha hata ukifukuzwa shule kuambia nataka school fees, because wewe ni yatima. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu, in the realms of the spirit, Yesu anamfananisha kama yatima, ya kwamba mtu huyo ana guts, ana potential, ana right ya kwenda mbele za Mungu kumuitisha kitu, because unapitia njia gani ili uapproach God?
If you are not filled with his spirit, because spirit yake ndio approval kwako ya kwamba inakuwezesha kumapproach Mungu na confidence ya kumuomba kile kitu ambacho unamuomba. And if you ukishindwa ku retain the spirit of the Lord in you, huyo roho wa Mungu ambaye Bwana amekujaza, ukishindwa kufanya naye urafiki ndani yako, akufe ndani yako, hata kuingia maombi yenyewe utaona ni kama ni vigumu. Hata maombi yenyewe ukiomba utafeel guilty. Hujaiona mtu akitenda dhambi, dhambi ambayo imemgharimu sana, hata nguvu ya kusimama mbele za Mungu muda mrefu unakosa, because kila saa unakumbuka ile dhambi umefanya na unakosa ile haki ya kusimama mbele ya Mungu, unakosa ujasiri wa kuomba, unakosa nguvu ya kusimama katika madhabahu ya Bwana. Praise the name of the Lord. So ndio Yesu akasema sitawaacha kama mayatima, lakini nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Mahali pengine anaitwa msaidizi wa kuwasaidia, the helper, the helper, the helper. Anatusaidia kwa njia gani? Because jambo la kwanza ni vizuri uelewe kwamba msaidizi hawezi kusaidia kama hauhitaji msaada wake. Holy Spirit is a gentleman, ya kwamba haingii mahali ambapo hajaalikwa, asaidii mtu ambaye hayuko tayari kusaidika. Kuna vitu vingi tu sana ambazo mimi nimeitisha msaada kwa Roho Mtakatifu na akaweza kunisaidia. Nakwambia from the real experience. Kuna wakati napoteza vitu, naambia Roho Mtakatifu nisaidie kukumbuka hiyo kitu nimeiweka wapi. Sometimes unakuwa umezunguka nyumba mzima hujapata. But when you sit down and relax and you tell Holy Spirit, help me to find this thing. Praise the name of the Lord. Kuna wakati kazini nilikuwa na loss ya pesa fulani na ilikuwa pesa mingi. Nikashindwa hii pesa kwani imeenda wapi? Mimi nikapiga mahesabu yangu nikachoka, nikaachana, nikaambia Roho Mtakatifu nisaidie kukumbuka hiyo pesa imeenda wapi. Bwana asifiwe sana. Wakati nililala kuamka tu hivi nikakumbuka fulani alichukua mali na hakulipa. Hiyo si Roho Mtakatifu amenikumbusha. Kama unapenda kusahau sahau vitu kwa nyumba, unatoka kwa nyumba unakuja kanisani mpaka unapanda gari unalipa fare, unakumbuka umeacha simu na Bible kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Unatoka kwa nyumba, unafunga mlango, unaweka kufuli mpaka kufuli na ufunguo kwa bag, unatoka nazo. Unafika kazini ndio unakumbuka, ai, na kwani sikufunga mlango. You need a helper. Unahitaji msaidizi. Usijifanye, unahitaji msaidizi. To remind you, to remind you always, to remind you, because errors, mahali msaidizi hayuko, errors ni nyingi sana. Errors zitakuwa nyingi sana. Hata utavaa nguo inside out. Na Roho Mtakatifu atakwambia hii nguo unavaa vibaya, mpaka ufike kwa watu waanze kusema na umevaaje leo? Ama hii ndio style imetokelezea. Umevaa blouse inside out na wewe umetokelezea na ujasiri. You need an helper, mpendo, hatuache kujifanya. Ukikosa Roho Mtakatifu utakaa kama yatima katika realms of the spirit. Because hakuna mtu atakuremind vitu, hakuna mtu atakuencourage. TPT version nasema the encourager, the encourager. Hiyo kitabu tumesoma John. Bwana asifiwe sana. John 5:26. John 15:26. Imesema but when the comforter, ingine nasema the encourager, the comforter. You need comfortation. Sometimes you go down, you go at your lowest level. Sometimes Mungu anajua sometimes katika hii dunia tunaishi, unapitia hali ngumu ya maisha. Unakutana na mambo mazito katika maisha yako. Unakutana na mambo ambayo yanakukula kichwa mpaka roho yako inakuwa kana kwamba imekwaruzwa. You feel like you don't have the strength to continue. You need the comforter or the encourager. To encourage you na kuambia inawezekana usivunjike moyo. Hata kama umeambiwa namna gani, inawezekana usivunjike moyo, endelea kwenda mbele. Why are most of the believers wanaanguka chini alafu wanabaki hapo? Hawaku encourage ama comforter hakupata kazi, hawakumpatia nafasi katika maisha yao ya kuwa comfort. Bwana asifiwe sana. In the days of Job, ukitegemea sana mwanadamu kucomfort sometimes anaweza kufail. In the days of Job when he was sick, Mungu alimtumia watu wa kumcomfort na kumencourage.
But instead of comforting him, they judged him. Alisema, wewe sasa umetenda dhambi, jipange. Wakamwambia maneno mazito. But God knew that hakuna mtu ambaye anaweza akacomfort hata ndoa inataka kuvunjika vizuri pasipo Roho Mtakatifu mpaka hiyo ndoa isimame. Akasema, I will send the comforter. Alijua hawa mitume vile nimewaacha hivi, hii ministry na vile mimi nimetusiwa mpaka Beelzebub, na hawa sasa wakiface hiyo situation without a comforter watainua mikono, they will give up. Alijua hawa watu watapitia majaribu mpaka ya kupigwa, mpaka ya kurushiwa mawe, mpaka ya kusulubishwa, but they need a comforter, an encourager. Praise the name of Jesus Christ. Ndio sasa Yesu akawaambia hivyo, eh? But when the comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth. Tena kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anafundisha mtu kweli, the Spirit of truth. He is the Spirit of truth. Mahali kokote umechanganyikiwa katika maisha, you need the Spirit of truth to open your eyes and tell you, here is the way, follow it. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, hakuna kitu chochote hapa duniani, hakuna career, hakuna business, hakuna education, hakuna marriage, hakuna kitu chochote unaweza sema unaenda kusomea ambacho Roho Mtakatifu hana full details concerning that thing. Hata iwe kazi ambayo unafanya, the Holy Spirit has full details concerning that job that you are doing. The Holy Spirit is the mastermind. Anaweza akakwambia ya kwamba hapa mahali decorate hivi na uweke hivi, na baada ya kufanya hivyo uanze kuona results na matokelezeo. Anaweza kuambia kwa hii kazi yako nataka ufanye hivi, uongee hivi na mkubwa wako, mwe mnaongea hivi, umpatie hii idea, uongee hivi. After some times uanze kuona matokeo katika hiyo ushauri ambayo Roho Mtakatifu amekupatia about that truth ambaye amekulead in. The spirit of truth, the spirit of truth. Ukiona mtu anadanganya sana, kila mahali anapiga uongo, kila mahali anapiga lugha, kila mahali anapiga lugha, ndio apate opportunity, ana the spirit of truth. Kama uko na roho ya ukweli, sometimes unaweza taka kudanganya useme, I will not lie. I will not lie, sitadanganya. But if you have the spirit of truth, atakwambia hapana, acha kutumia hiyo lugha. Sema hivi na hivi na hivi. Na ile yenye utasema hata kama ni ngumu namna gani itakubalika. Bwana asifiwe sana. He is the spirit of truth. Wapendwa, Roho wa Bwana ni mtamu sana ukiwa naye katika maisha yako. The spirit of truth which proceeded from the Father, he shall testify of me. Kitu kingine ambacho Roho wa Mungu anafanya, he testifies of God himself. Ukisikia mtu amejazwa Roho na testimony zake zote ni za failure, uchumi ya Kenya. What are you testifying always in your tongue? What do you always testify? Wewe kila mara tukipima hiyo maneno yako huwa unaongea kwa siku mzima, ni percentage gani tunaweza pata ya Mungu, ya kutestify Mungu out of 100%? Because he always testifies of God. He always testify of Jesus the Christ. Mara mingi huyo Roho Mtakatifu ako ndani yako, inafaa awe ana testify, anakuhimiza kushuhudia ushindi wa Bwana, kushuhudia wokovu wa Kristo, kushuhudia neema ya Bwana. Hata kama uko katika shimo, unashuhudia neema ya Bwana, unashuhudia ushindi wa Bwana. Unasema hapa lazima nimetoka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama unahisi ya kwamba uko chini, unashuhudia ya kwamba niko juu. Na mambo yanafanyikanga katika ulimwengu wa roho gradually, mpendwa, concerning of your spiritual position and understanding and alignment. Vile mtu anafikiria ndivyo alivyo, Bible inasema hivyo. Watu wengi ambao walishindwa katika maisha ama katika hali fulani, walianza kufikiria kushindwa, wakaanza kuona kushindwa, wakaanza kusema kushindwa, alafu wakaanza kushindwa. Kushindwa ndio inatokeanga mwisho. Kushindwa haitokeangi kwanza, ni mwisho kwanza. Baada ya ile kitu umeconceive in your mind ndio inakuwa backed up. Ile kitu umepokea katika fikra zako ndio inatiwa pumzi, inazaa. Inazaa ile kitu una testify, hiyo ndio inazaa. How comes man like Stephen anapigwa mawe Lakini anasema naona ati mwana wa Mungu amesimama. Haoni uchungu ya mawe. Ati naona nyinyi pigeni tu mawe, hata mimi ni kama siko hapa. Yaani ako Zayuni lakini wanapiga yeye mawe. Sema I am seeing a son of man standing on the throne of God. Ati juu hakupigwa mawe ati sababu amehubiri, sababu ameiba, ati kwa sababu amehubiri Yesu Kristo. The Spirit of God gives us boldness to preach the gospel. Boldness. If you don't have boldness, sometimes mpendwa, kuwa muoga. Ukiwa muoga kusimama mbele ya watu ukipokea Roho Mtakatifu, huyo ndiye anamaliza uoga. Bwana asifiwe sana. Kuna mesha fulani ya Roho Mtakatifu ukipokea. Ukisimama hapa hata ukianza kuhudumu na uoga, lakini at some point utasikia umepokea nguvu, umepokea uhodari, umepokea ujasiri wa kuminister kile kitu na minister bila uoga. Because you are not ministering yourself, you are testifying Mungu ambaye amekutuma. Na lazima akuwe amekutumia msaada ambao utakusaidia kusimama na kumanifest hiyo kitu ambayo umepewa. Bwana asifiwe sana. Na mama mwingine aliambiwa aombeshe watu wakiwa mahali ushirika. Kaambia tufunge macho tuombe. Akanyamaza, mshindwa kwani ameenda hapo kuangalia kumbe ametoroka. Yuko. Sasa shindwa. The Spirit of God, Spirit of God. Alikuwa muoga kabisa. The Spirit of God gives men boldness. Kusoma in the book of Acts, wakati mitume walipokea the Holy Spirit, walikuwa filled with the Holy Spirit. Baada hiyo, Bible inasema Peter akatokelezea na ujasiri. Watu walipokuwa wanawahukumu ati hao wamelewa saa 4 asubuhi. Kaambia brethren, hatujalewa, tunahubiri. Akaanza kuwahubiria in boldness. Mtu ambaye alikuwa anakimbia wakati wanasema hata wewe ulikuwa na Yesu, anaanza kukimbia. Akawa sasa amebadilika. Ni mtu anaweza simama na present injili ya Yesu bila uoga. Bwana asifiwe sana. Unaalikwa kwa watu uombeshe, unaanza kuangaliana sasa nitasema nini? Uoga. Don't have the spirit of God, the spirit, the measure. Kuna measure mpendwa, endelea kuchochea hiyo spirit. Endelea kuchochea. Anasema kwamba msifikiri, msikuwe na shida ati kile kitu mtaongea wakati mnasimamishwa kuongea. Because Mungu ataweka ndani yenu maneno yake na mtaongea na ujasiri. It is the gift of the Holy Spirit, boldness, boldness. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuwa na ushuhuda Mungu alikufanyia kitu lakini uko na uoga. Na hiyo ushuhuda ingetoa mtu kwa shimo. Mwenye ako katika situation kama ile yenye ulikuwa. Lakini nasema sasa nikisimama nitaanza namna gani? Uoga. Bwana asifiwe sana. But when the Spirit of God falls upon you, utapokea ujasiri. Ujasiri ambao ni wa ajabu wa kulihubiri neno la Bwana. Hallelujah. Tutaenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. The Spirit of God kuna kazi ingine inafanya. When the Spirit of God is so heavy in the midst of brethren, inasababisha watu kuwa watakatifu mbele za Mungu. Inasababisha watu kuwa wenye haki na watakatifu na kuogopa dhambi. It causes men to fear sin. Ukiona kanisa ambayo unasikia mzee kanisa anapita na mama kiongozi wa nini, unasikia youth leader naye anapita na mwingine huko, unasikia yani vituko na sarakasi ziko hapo. Bwana asifiwe sana. Unasikia sijui nani aliavya mimba tano. There is no spirit of God there. Hakuna roho wa Mungu hapo. Wakati roho wa Mungu alishukia mitume in the book of Acts, Bwana asifiwe sana, walikuwa na the weight of the glory of God in a way that ya kwamba hata mtu kudanganya mbele yao haingewezekana. Hata kwenda tena useme maneno ya uongo. Hiyo spirit mwenye tunalia tunataka, kuna side nyingine yake ambayo ukiiona hutaipenda. What happened to Ananias and Sapphira? Nini ilifanyika kwao? Wao wenyewe walisema ya kwamba tunauza hili shamba na tutabeba pesa yote na tutaleta katika madhabahu. Kwa sababu waliona walikuwa na pia pressure, waliona watu wakiuza mashamba wakileta. Wakasema it's a good thing, hata sisi tunaweza fanya hii. Wakasema, wakaweka ahadi ya kwamba tunaenda kuuza mashamba, tutakuja nayo. Hizi ahadi mingi unaekanga mbele za Mungu na utimizi. Ni vile roho wa Mungu hajamanifest vizuri na midst. Bwana asifiwe sana. Kuna pesa hata unaweza kusema ati utakula ikunyonge useme hii ni ya Mungu. Na ni yako, ni wewe umetafuta. Lakini Mungu anakuambia hii pesa aende utoe kwa kitu fulani. Lakini unafanya kitu unasema si Mungu anajua sina nini, acha niende.
Hiyo pesa ikugeuke. Ananias na Safira, Anania akatokelezea na pesa, akaleta kwa madhabahu, akaulizwa tuna mtumishi, hii ndio pesa yenye umeuza shamba yote? Acts chapter 5. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza. But a certain man named Ananias with Sapphira his wife sold a possession and kept back part of the price. Bwana asifiwe sana. They sold a possession and kept back part of the price. Na ilhali walikuwa wamesema wakiuza shamba milioni 2.5 wataleta milioni 2.5 kwa madhabahu. But they kept part of the price. Wakaeka, kwa mfano wakaeka milioni 1 ama wakaeka 500,000, wakasema hii pesa ni mingi sana, acha hata tupeleke tu hii milioni 2, tuko na mambo mengine huku tunaweza shughulikia na hii pesa kidogo imebaki. And kept back part of the price, his wife also being privy to it, hata mke wake akiwa ameficha hiyo siri. And brought a certain part and laid it at the apostles' feet. Wakaleta kiwango fulani wakakiwekelea katika miguu ya mitume. But Peter, verse 3, but Peter said, Ananias, why hath Satan filled your heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu akafanya mtumishi wa Mungu akaona hiyo mambo. Peter akamwambia, kwa nini umedanganya? Naona alidanganya nani? Kuna wasomi wa Bible katika nyumba. But Peter said unto Ananias, why hast thou Holy Ghost, kwa nini umedanganya Roho Mtakatifu? You cannot lie to the Holy Spirit. Unaweza jidanganya, huwezi jidanganya, huwezi danganya Mungu, huwezi danganya shetani. Unaweza danganya pastor, unaweza danganya ndugu yako. Kama jana mlivurugana kwa nyumba ukapiga bibi na yeye akakupiga akarudishia, ukamtusi, kumwambia hata ufikiri yangu wewe ni mjinga, peleka huko ujinga. Leo kuja hapo umetokelezea hii, unasema Baba tunanyenyekea. Sisi unaweza, lakini Roho Mtakatifu anajua tu huyu. Hata malaika anaangalia wanacheka, ni huyu ama ni nani? Na hii umebadilisha sauti mpaka imekuwa alto. Lakini kwa nyumba ilikuwa bass. Bwana asifiwe sana. Huwezi danganya Mungu. Hao walifikiria wanafanya sirini, hata sasa Mungu hajui. Safira akatokeleza, Anania akatokelezea kama anatembea polepole na sadaka mpaka akapiga magoti akaekelea kwa miguu ya mitume. Kafikia sasa mtumishi ataachilia baraka. Akamwambia wewe, hii ni pesa yote yenye umeuza shamba. Kwa nini unadanganya Roho wa Bwana? Kwa nini mpendwa, Roho wa Mungu hajajaa kwa kanisa kiwango ambacho tunataka amanifest vizuri, afungue maisha ya watu vizuri? Because kuna some things ambazo we have to deal with on the altar. Kuna vitu fulani ambazo tunapaswa kuziondoa katika madhabahu, tuzishughulikie sisi wenyewe, tuzishughulikie, kwa sababu hiyo roho akikuja, instead ya kumanifest God, instead ya kutusaidia, anaweza tuua sisi wote. That was one man. Wakristo wangapi ambao wanadanganya kanisani? Huyo roho ambaye alikuwa siku ya Anania na Safira akashuka hapa, wangapi wanaweza toka hapa wakiwa wazima? Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo vile unafikiria ati wewe huwezi toka kuwa mzima, hiyo issue inasababisha usitoke kuwa mzima. It is your responsibility to deal with it. To deal with it before it deals with you. Praise the name of the Lord. Kama unataka roho wa Mungu amanifest, because God told them, wait until you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Na hiyo power, hakuna mtu ambaye ako kwa power anaweza lack kitu chochote. For your information, if you have only power, you have everything you need. Jesus Christ had power and he commanded the fish, yani samaki imeze pesa ambayo itawasaidia kulipa kodi. Bwana asifiwe sana.
Wewe uko na bills ngapi unategemewa hii mwezi? Ati samaki mmoja peke yake ateme pesa yenye utalipa bills zako za kulipa nyumba, kusomesha watoto ya hii mwezi yote, stima, maji, samaki. Because he had power. Haijalishi hiyo pesa itatoka, but because you have power, it will command everything. Si wewe uangalie wale watu wako kwa viti vikubwa serikalini. Akitaka kwenda ng'ambo, sio lazima aende apange kwa laini kwa ofisi ya visa, sijui amfanyie nini. Analetewa akiwa kwa nyumba. Because he is in power. Analetewa visa akiwa kwa nyumba. Hata akitaka kufungua account Cooperative Bank, si hata anaenda kupanga huko laini kama wewe. Ati sasa wamenikalisha mpaka unangojea namba tuko 92 na ndio wamefika namba 3. Sasa 92 itaishi lini? Anatumiwa. Bwana asifiwe sana. Maofisa wa bank kwa nyumba wanamfungulisha account kama amekaa kwake kwa nyumba. Because ako kwa pa. Lakini wewe kwa sababu hauko kwa power, lazima utapanga nao laini, akisonga unasonga. Lakini hata mtu wa power akitoka huko anakupita, anaenda direct kwa kashia, anamwambia nataka unisaidie. Unakasirika because you don't have power. Hujaiona unapita unakasirika. Unasema huyu hajui tumekaa hapa masaa mawili. Because ako na kitu hapo chenye wewe hauna. So Jesus told them, wait until you receive power. You shall receive power after the Holy Ghost. So hawa watu wawili wanatembeanga pamoja, the Holy Ghost and the power. Na Wakristo wengi wamepokea the Holy Ghost na hawajapokea power. Bwana asifiwe sana. Power dimension bado ni Holy Spirit peke yake. Naweza omba in tongues hata 3 hours, lakini power tukuletee hapo sasa life. Ilikuwa theory, sasa practical. Mgonjwa ndio huyu, ombea yeye apone. Una tense, sema na hii joto ni mingi sasa. Huyu ati tunaomba hii joto mpaka irudi chini. Unaanza itarudi namna gani? Namwambia kunywa maji baridi tuone. Unaanza kufanya hapo practicals zenye sasa as make sense kulingana na scripture. Tumesema daktari amesema aje? Ati sasa ikifika hiyo stage sasa, labda tuanze kuombea maombi ya kuenda kwa baba. Because hata wewe sasa imani yako imeanza kufanya nini? Because power is not at work. Power hakuna. Ukisikia mtu amefutwa kazi, instead ya kumwambia acha tuombe kesho asubuhi amka huko. Namuuliza na kuna kampuni nyingine inapeana kazi huko sasa. Bwana asifiwe sana. You shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Utapokea nguvu. Na hii power ni ya kudominate in the marketplaces, at our working places, yani kila mahali tunaenda tuna demonstrate that power. Paul anasema the gospel of Christ is not in words but in demonstration of power of the Holy Spirit. Demonstration of power. And when the power of God come, because it's the most powerful power, the lesser power must evacuate. Lazima iondoke. Nilisikia kuna mchungaji mmoja mpaka wachawi walikuwa wamemtambua. Alikuwa akisema anakuja Kenya analeta crusade. Ati wachawi wote wanaitana meeting. Wanasema huyo jamaa hata we cannot attack him. What we have to do is to evacuate from that place. Tuende kitu kama 100 kilometers round about. Tutoke hapo 100 kilometers tusikue hapo. Maana hapo tukienda tutanyongwa. Na baada ya crusade tukae 21 days kama ameshaondoka. Ati crusade imeisha leo, alafu akae siku zingine 21 days ndio waapie. Hata kama ilikuwa kwako umeama, sasa ndio unarudi. Which kind of power was that? And the man of God, the man of God. Wacha wewe kusema ati sijui nyanya yangu alirogwa. Huyo mchawi alimroga. Sasa akisikia kuna mtumishi fulani analeta crusade, ana evacuate. Anasema huyo rank yake we cannot even dare to attack him. Huyo ukimwattack unakufa. Huwezi ukamwattack huyo, ukimwattack unakufa. Maana kiwango chake kwa ulimwengu wa roho hiyo kimeenda sana. We are not the same level. God is not opposite to Satan. Watu wengi wanafikiria ati Mungu ni opposite to Satan. God is not opposite to Satan. God is very far, far away because God is a creator and Satan is a creature. And God created Satan. So you cannot say ati Mungu ati ni opposite ya shetani. Hakuna kitu kama hiyo. Shetani ako mbali kabisa. Bwana asifiwe sana. You have to understand what power can do first.
Usianze kuexamine vitu vile unafikiria kulingana na your intelligence. Anza kutafakari mambo kulingana vile Bible inasema. Kama Bible inasema ya kwamba Mungu hata kushughulika na shetani wakati vita ilianza mbinguni, aliambia Michael, "Shughulikia kama mtu." Hata Mungu hakuingia kwa hiyo vita. Aliambia Michael peke yake tu, shughulikia huyo mtu. Na a third angel, watu three quarters malaika, ati hawaku compete na mbingu ati waishinde. Na si wewe unasemanga ati wingi wa watu ndio iko na nguvu. Malaika alikuwa third. Mungu akaambia Michael, shughulikia hiyo shida. Clear that mess. Mungu akaendelea na shughuli zake. Akapigana mpaka shetani akafanya nini? Akaanguka chini. Yesu anasema alianguka kama lightning. Yaani hiyo speed alikuja nayo ni kama lightning. Unajua lightning ina travel how many kilometers per minute? Alianguka design ya lightning kutoka mbinguni juu kulikuwa kumewaka. Na hata Yesu alipokufa akafufuka, akaenda hell, akamwambia leta hizo funguo. Pepo wote wakaanguka chini. Akachukua funguo akatoka bila kuguzwa na kitu yote. Praise the name of the Lord. And you want to compare God with Satan. Useme ati Mungu ni opposite ya shetani. Hiyo ni uongo ya shetani. Praise the name of Jesus Christ. Wapendwa, tuko pamoja? Brethren, Holy Spirit ako na commodity inaitwa power. Power, you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you and you shall be witnesses. Mtakuwa mashahidi. Mshahidi ni mtu ambaye ako na proofs, proof producer. Guza jirani yako mwambie proof producer. Guza mtu mwambie are you a proof producer? Muulize swali. Mtu ambaye ako na matokeo, tafadhali ukishika mtu kama ameiba kuku, lazima uwe na matokeo, hata uwe na mabawa ya kuku. Useme hiyo kuku alitoroka nayo lakini ilibaki na mabawa kwa mkono. Ndio hii hapa. Hiyo ndio proof, proof, proof. Ni nini itaonyeshana kwa watu ya kwamba uko na Mungu? What will show to men that you have proof? Kama maisha yako inafanana na yule jirani yako wa kawaida mlevi, ukikosa fare ya kwenda kazi Monday, hata yeye hana fare. Namwambia saidia mbao hapo bwana, sina fare. Akamwambia hata mimi sina, sijui sasa nani atatusaidia sasa. Mmekuwa classified in the same. Bwana asifiwe sana. Nini inasababisha ushinde huyo brother, huyo sister ambaye haombangi na wewe unaomba tu hours? Nini inasababisha ushinde huyo mama ambaye haendangi kanisani? Ukitoka hapo ndio unaenda kumwambia tu watoto wangu walilala njaa, na yeye hakuenda kanisani. Ataanza kuona something is wrong with you. Na yeye kujitoa kwote unajitoa kwani huyo Mungu, God is so wicked. But the shida sio ya Mungu. Nilikuwa nasema hapo na nitarudia mpendwa, the problem of any believer starts with the altar. It starts with your place, your sacred place with God. Kuna wakati nilikuwa naenda maombi na nilikuwa nakosa hata mafuta ya 300 ya kuweka kwa pikipiki niende hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Imagine Esther, uko na gari na huna mafuta ya kuweka kwa hiyo gari. Uende ministry. Mafuta mpaka naishiwa na mafuta usiku saa 8, nasukuma pikipiki mpaka kwa nyumba saa 8 usiku na niko highway. Lakini sikusema ati sitaenda maombi juu sina mafuta. Najua Wakristo wengi mnashangaza. Unakosa kuja ibada, unakosa kuja ushirika ati huna mbao ya fare. Mbao. Ati sasa kutembea hiyo mguu ni ndefu. Kama ungekuwa umeitwa kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu wewe kwa kufikiria kwako unafikirianga ukiomba hakuna kitu na invest. Unaonanga ni waste time. You don't prioritize the things of God. Nikasema the things of God needs more discipline, discipline. Wakristo wengi vile unaona akilegalega ni spiritual discipline ndio hakuna. Discipline. Wewe umeweka discipline lazima ukule. Kuna mtu anashinda siku moja hapa kama hajakula, kama hajafunga. Hata tumbo yenyewe inakwambia saa hii. Tumbo inashika saa bila hata kuangalia saa. Atukulingana vile njaa inauma hivi saa hii saa 6:30. Tumbo ndio imekuwa. Na ukiangalia saa utakuta yenyewe ni saa 6 na 35 ama 32. Tumbo imemaster time because uko na discipline ya kula. Lakini discipline ya kutafuta Mungu ndio hakuna. Unaweza kaa hata wiki mzima bila kuomba. Na useme tu mambo iko sawa. Hakuna kitu inakuaffect. Hausumbuliwi because you don't have discipline concerning the things of God. And because Watu wengi wameenda kutafuta mambo ya dunia wakasahau kutafuta mambo ya Mungu. Ndio maana amekuwa frustrated because it's vice versa. Yesu alisema seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all things that you are seeking shall be added unto you. Because even Gentiles, hata watu wa dunia wako kwa biashara ya kugonga watu wakitafuta utajiri. Hata Wakristo wameingia hapo kwa biashara ya kugonga watu ili watafute utajiri, na hiyo utajiri haikuji. Unaweza chukua masaa yako matatu useme nataka kusimama mbele ya Bwana, na hiyo masaa matatu hujui itarecompensatiwa namna gani, na uende mahali upate pesa yenye ungepata, yani pesa hiyo masaa matatu umewaste, upate pesa ya siku tatu within one day, because you know what to seek, you know what to prioritize. Unajua kile kitu ya kuweka mbele. Hata siku ya leo kuna mtu unaweza kutana naye umuulize kwa nini hujaenda kanisani, akwambie explanation zingine mpaka ukae chini ucheke. Useme hata nimesikia nimeamka tu nimechoka, hata siji nisema sasa huyo anaongea nini? Atumeamka umechoka. Kama Mungu angeamka kama amechoka kupatia uzima, aseme leo nimechoka, sitaenda kupatia ile oxygen, wacha tu leo nitulie hiyo. Ungepatikana wapi? Mungu akijifanya siku moja vile wewe unajifanyanga ukisikia habari zake, utapatikana wapi? Bwana asifiwe sana. Siku moja Mungu akiata statements kama zile huwa una hata ukiulizwa kwa nini haujawajibika katika nafasi yako. Na mpendwa, hatukuja, hata mimi nikikuja kanisani, hata mimi nikitafuta Mungu, hata kama ninaombea mwito wangu ama naombea wale wapendwa ambao naongoza, pia mimi nasimama in the gap kujililia mimi nafsi yangu, kujiombea my future, kwa sababu I am so limited, I don't know what nini inakuja kesho, but I know ya kwamba with God I am assured. So hata wewe vile nakwambia utafute Mungu kwa bidii, hakuna mtu unasaidia, ni maisha yako wewe unajisimamia, because you don't know what the devil is planning. Kuna wakati nilikwambia hapa siku moja kwamba shetani ako na hasira sana na watu ambao wamesema ya kwamba wanajiita na jina la Mungu. Yesu anasema Satan is roaring like a lion ambaye ako na njaa, hana kitu ya kula. Ukipatikana kwa njia yake anakurarua. Bwana asifiwe sana. And Satan is very much strategic. Sometimes unaweza ona mambo iko sawa sasa hivi, akupangie mpango ya 2035, aseme wacha aende 2035, nataka kuweka strategy fulani fulani, ajikute mahali paka ashindwe, kwani ni mimi yule ama namna gani? So if you are not live, if you are not vibrant, if you are not sober, the Bible says be sober and vigilant. Be sober and vigilant. Be vibrant tafadhali katika ulimwengu wa roho. Elewa ya kwamba mimi ni nani, what is my assignment, nimefika wapi katika hii assignment yenye nimepewa, mwito wangu umebeba nini na nini na nini, na hii vitu yenye nimebeba napaswa kutembea kwa njia gani? Wanasema mtu ambaye amebeba mayai haanzishangi vita kwa soko. Huwezi pigana kila mtu na umebeba mayai, wewe ndio utaenda hasara. Kuna maisha fulani huwezi ishi kama umebeba Mungu. Kuna lifestyle fulani lazima ujitenge kama unajua aya, niko na purpose hii hapa duniani, nimeitwa kufanya hivi na hivi na hivi. Praise the name of the Lord. What messed Samson? Ni kwa sababu hakujua kuna vitu anapaswa kujitenga nazo kulingana na mwito wake. Kuna watu ambao lazima angejiseparate nao, kwa sababu watu walikuwa wananyoa lifestyle, wananyoa nywele mzuri, lakini Samson yangesema ya kwamba kwa sababu watu wananyoa, hata mimi wacha nitokelezee na style yangu. Yeah. Bwana asifiwe sana. Vile alipita to the crossing line akaingia pande nyingine, ndio nywele yake ilinyolewa na akawa mtu ambaye ni useless. Praise the name of the Lord. Na wakati nguvu zinakuja unaweza elewa, lakini wakati nguvu zinapotea sometimes kuelewa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Wafilisti wanakuja, akaamka mbio kama kawaida, kumbe nywele imeenda na ajui. Bwana asifiwe sana. Yaani mwenye alimnyoa akamwambia Samson, Wafilisti wamekuja. Akafikiria hata baada hapo na yani hata akiamka hakusikia uzito wa nywele imeondoka. Na alijua nywele nguvu yake kwa nywele. Akaamka kama kawaida kwenda kuwachukua, ai, akashikwa akasema kwani nguvu imeenda wapi? Hakuna kitu. Nguvu imeenda. Mungu akienda sometimes kujua ni ngumu. Bwana asifiwe sana.
Mungu akiondoka sometimes kujua ni ngumu. Roho wa Mungu sometimes ukimkwaza aondoke, kujua sio rahisi, unastukia wewe umebaki hivyo hivyo tu. Tulikuwa in the Acts 5, si ndio? Sasa verse 3, but Peter said unto Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Kwa nini unadanganya roho wa Mungu? Whilst it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not your own power? Why hast thou conceived this thing in your heart? Thou hast not lied unto men, but unto God. Hatujadanganya watu, umedanganya Mungu. Na ukiendelea kusoma hapo, Ananias alianguka akafa ghafla. Ukiwa na saa utaendelea kusoma hiyo wakati mwingine. Pia mke wake akatokelezea kama amenyenyekea, naenda ibada. Naenda ibada jana, Sunday ibada ilikuwa kali. Leo tunaenda tuone mzee wangu sasa amepeana nini. Akaingia kama bado ako kwa ibada. Peter akamapproach akamwambia, hebu kuja hapa. Hiyo kitu yenye mume wako ameleta hapa ndio yote ama kuna ingine? Kwa sababu alikuwa ameshaongea kule nyumbani, wewe ndio danganye pastor, tudanganye kabisa. Akisema niyo utoe macho useme ni hiyo, hakuna ingine. Hiyo ndio tithe 10% yote. Ni hiyo, ni hiyo, hakuna ingine. Akamwambia hata wale wa jamaa wamezika, nafikia mvua ilikuwa inanyesha. Wale wenye wamezika mume wako hata miguu haijakauka. Alafu pia na wewe unakuja kudanganya hapa. Tena the Holy Spirit was at work to judge the sin. To judge the sin. The Holy Spirit judges the sin. Akiwa mwingi huwa anahukumu dhambi. Kuna ndugu mwingine kule nyumbani alikuwa na tabia ya kuvuta sigara, lakini wakati pastor anataka kuhubiri alikuwa na kiherehere ya kusoma Bible, anamsomea pastor Bible. Sasa akamwambia, bwana wewe kama unasomanga Bible kanisani, wachana na hii mambo ya sigara hii. Akasema ana sifa sana. Sasa siku nyingine sigara ilikuwa kwa mfuko. Sijui kama alikuwa amezima ama hakuweka kama amezima. Sasa pastor akasema mtu atusomee Yohana 5:6. Yeye akasimama na Bible na kiherehere akaanza kusoma. Sigara ilimchoma mpaka akatupa chini Bible, akapiga nduru kama mtoto. Tukashindwa nini naendelea. Tukaangalia longi moshi imetoka kama moto ya. Sema Roho Mtakatifu alikuwa hapo kuhukumu. Kuhukumu. Praise the name of the Lord. So kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, andika hapo, is to judge sin. Kuandika. Sometimes tena kuanika, anaanika dhambi na anaihukumu. God is a just God. Na kufunza hivyo ndio ujue mahali tunaenda. And this is a Pentecostal church. I'm sorry to say this. My grandfather was a pastor of Pefa Church. Na alikuwa pastor mkubwa sana. Lakini kwa maombi yake yote sikuwahi sikia akiomba in tongues. Na kanisa nyingi ziko hivyo, sio kumlaumu. Kanisa nyingi ziko hivyo sana. Watu wengi wanajiita Pentecostal believers, hata wengine na wengine wanainukia mpaka tongues. Wachungaji wengine wanainukia mpaka tongues. Sasa mimi nashindwa hii kitabu ya Acts kwa nini imejificha kwa macho ya watu wengi? And sometimes if you have labored, kuna watu wengi ambao walikuwa wamejazwa na tongues hapo mbele, lakini wakafika mahali geji yao ikashuka. And the prayers, maombi ambayo inafanywa, Paulo anasema I will pray in understanding and I will also pray in the spirit. It's the matter of will, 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 will. If you are willing and obedience, you shall eat the good of the land. Na tumesikia vile Bible study ilikuwa imesema covet, covet, tamanini sana vipawa za rohoni. Covet earnestly. Imesema hapo earnestly. Sio just kutamani, earnestly. Mpendwa, the Spirit of the Lord, lazima uingie maombi ya kuambia Bwana nijaze, nimwagie roho wako. Nimwagie roho wako. Nimwagie roho wako mtakatifu, because I cannot manifest God if I don't have his spirit. And praying in tongues is one of the sign Ya kwamba you are filled with the Holy Spirit is one of the sign. Na si ati lazima, sijasema ati lazima uombe in tongues ndio ionekane. No, it's upon your will. Wewe ndio utaamua. Unaweza kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu but you don't want to pray in tongues. That is your will. And pray in tongues, Bible says it edifies. He who prays in another tongue edifies himself. Anajijenga. He builds his spiritual muscles. Anajijenga kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni kama kujenga nyumba na chuma mingi, inakuwa stable sana, hata ndege inaweza land juu na isianguke. He edifies himself. It is a matter of will. Praise the name of the Lord. Iko 1 Corinthians 14:15. Hebu Brother James tusomee. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15.
Haleluya. Tunasoma Wakorintho wa kwanza kifungu cha 14 mstari ni wa 15. Neno linasema hivi: Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I will pray in the spirit and I will also pray in understanding. Kusema I will pray in the spirit ni praying in the Holy Ghost, singing in the Holy Ghost. Hawa watu walienda to an extent mpaka walikuwa wanaimba in Holy Ghost. So I don't know how the church understood that kind of ministration. Kwa sababu nikisimama hapa nianze kuimba in the Holy Ghost, how will you back? How will you back up? Bwana asifiwe sana. Utajibu nini sasa kama wewe ni backup? Na mimi naongoza na naimba in tongues. Anasema I will pray in the spirit and I will also pray in the understanding. Understanding, understanding and the spirit. Because the language that you know, the vernacular language that you understand is sometimes it is limited concerning the things of the spirit. Hiyo lugha ya mama ambayo unaomba nayo, kuna dimension, kuna height. Kuna height katika ulimwengu wa roho haitakufikisha. Because sometimes unasikia unataka ulipuke maneno kuongea when you are praying, but you are withholding your tongue. Hautaki kujiachilia mbele za Mungu. Unataka upasuke, kuna kitu unasikia inakuangukia mzito. Unataka uombe design fulani, lakini kuna maneno inakuja, lakini wewe unayazuia. That's the outbreak of the Holy Spirit in you. Wewe mwenyewe unayazuia hiyo maneno. Praise the name of the Lord. Maana maneno yako iko very limited. You cannot express yourself in the presence of God. Katika ile kwa umbali ambao anataka, because you are so limited. You need the backup of the Holy Spirit. And that's why we subscribe in that dimension of praying in tongues. Ukiambiwa uombe na lugha yenye unaelewa, utaomba hata dakika 5 na uishiwe na maombi. Lakini ukisubscribe katika ile ulimwengu wa kuomba in spirit, first and foremost you are praying the will of God. Kwa nini Mungu alileta the prayers of praying in tongues? Unaweza kuwa unaomba hapa, kumbe unaombea ndugu yako na hujui, because men are so selfish. Na mtu akikuangalia akutaki. Sasa ukimwambia akuombee na lugha ya mama, hata akiomba ataomba, lakini moyo wako imejikunja. But when you are praying in the spirit, you are praying the will of God. You are praying the will of God. And the will of God, unaweza kuwa unaombea hata ndugu yako ama yule dada yako na haujui. That's how far ambao msaada wa Roho Mtakatifu inafika. Bwana Yesu apewe sifa. I will pray. It's the matter of will, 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 will. I will pray in the spirit and I will also pray in understanding. Sometimes nakuwa arrested na Roho wa Mungu. Wakati nimesema ati nikianza kuomba, kwa sababu nimechelewa, nitaomba tu dakika kama 5, alafu nifanye hiyo shughuli nataka nifanye, ama hata kama ni kulala. Najikuta nimesukuma 1 hour. Nikuwa arrested na the Holy Spirit. Nakwambia wewe umepaswa leo uombe 1 hour. Na wewe unataka uombe dakika 5. Hiyo maombi yako ya dakika 5 Ile kazi iko mbele yako iwezi fanya na maombi ya dakika 5, lazima uongeze muda. Na hata nilikuwa nataka tu niombe na the language I understand, niseme Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, umetulinda, neema yako na fadhili yako imetutosha, na kuomba ya kwamba tulinde hata usiku. Na what the Holy Spirit is demanding is far beyond my words of understanding. Labda kuna gari nataka kufanya ajali mahali fulani, na Mungu anataka nijane in the spirit mpaka nipindue hiyo maajali. Je, sikia kuna mchungaji alikuwa anasema, kuna mchungaji fulani hapa Tanzania wamemchukia sana mpaka serikali imetangaza vita na yeye. Huyo mchungaji anapenda sana maombi ya kuchoma, kuachilia judgment katika ulimwengu wa roho. Na huko kwao wanachukuanga watu wanafanya kuwa maabusu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo wachawi na waganga wa huko. Unaweza semekana tulikufa, kumbe wewe walikuweka tu mgomba wakazika, lakini wewe mwenyewe ulichukuliwa wakakuweka kwa gereza yao ya kimapepo. Naamka usiku unaenda kulimishwa mashamba ya watu, unarudi asubuhi, lakini walikuzika kitambo. Bwana asifiwe sana. So yeye mara anafanya maombi ya kufungua watu, tunafungua, tunaachilia hukumu mapepo yote. Sasa wachawi walikuwa wanatoa ushuhuda, anasema huyu mchungaji tujui tutamfanya namna gani, analeta hasara kubwa sana katika hii kazi yetu. Ati siku moja anaweza sema tu neno moja, tunafungua, alafu hiyo gereza inafunguka, watu kama 500 wanatokelezea. Wewe hujui maombi kitu inafanya. Unasema tu sasa maombi. You don't know, Mungu angekufungua macho katika ulimwengu wa roho uone what your prayer can do to change that family. Uwe kuwa na waste time ukiblame watu. Na kitu tumekuja kukataa sasa ni kublame watu, kublame watu. If you blame people, you will end up blaming people. Ushaiona mtu ako na miaka 40 bado anajiita yatima? Huyo mtu yeye amebaki mahali pamoja, alikataa ku advance. You are 40 years bado, kama ningekuwa na wazazi ningesaidika. Eh? Una blame watu na uko na miaka 40. Una blame wazazi wako walikufa mapema. Niliachwa nikiwa mdogo, sasa niliishi maisha ya shida mpaka sasa hivi sina mtu wa kunisaidia. Toka mahali pa kublame watu, ingia kwa madhabahu, anza kutafuta destiny yako na Mungu. Hapo ndio msaada yako itakujia. Mimi siwezi blame mtu juu ya maisha yangu. Kama walifanya ama hawakufanya, hiyo ni yao. Sasa I have to stand and take my responsibility. You have to be accountable. Ukiulizwa kwa nini kitu fulani.